Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Lengo letu ni waendelee na mazoezi, na ikumbukwe kwamba tulifanya kikao cha mara ya mwisho ambacho kilihusiana na kujikinga pamoja na maradhi haya ambayo yameikumba dunia, lakini vile vile tulisisitiza swala la fitness, kwa maana ya kwamba wachezaji wanatakiwa waendelee kufanya mazoezi, sababu unajua kukaa ndani tu vile vile ni changamoto kwa wachezaji ambao walikuwa wanakata calories nyingi wakiwa wanafanya mazoezi. Sasa hivi maana yake wanaingiza zaidi kuliko kuzitoa. Kwa hiyo kocha wa viungo pamoja na head coach pamoja na benchi zima ambalo linahusiana na swala la technicality walikaa chini na wamepanga program maalum kwa wachezaji. Kwa maana ya wachezaji, naamini kwamba wachezaji wanatofautiana kwenye swala la fitness na wanatofautiana kwenye aina ya mazoezi. Kwa hiyo kila mmoja amepewa mazoezi yake kwa ujumla wao na kila mmoja kwa aina yake kulingana na matakwa ya mwalimu na mahitaji yanayohusika.
Wachezaji wengi wanakuwa wanatajwa kuelekea vilabu tofauti tofauti. Kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, kiungo mchezeshaji huyu Sharaf Eldin Shiboub anatajwa kuondoka pale ambapo atamaliza mkataba wake. Hii taarifa ina ukweli wowote kama uongozi labda?
Sasa hilo kiukweli siwezi kulisemea. Siwezi kulisemea kwa maana hii, kwa maana ya kwamba kwanza tukiliweka wazi kulingana na ulivyoniuliza kwamba baada ya mkataba kumalizika. Sasa unajua mchezaji mkataba unapokwisha anakuwa ni mchezaji ambaye si mchezaji wako. Siwezi kumzungumzia. Lakini for the time being kitu ambacho nakizungumza ni kwamba mpaka sasa hivi muda huu tunapoongea ni mchezaji wa klabu ya Simba, na hatima yake ya huko ya mbele ya safari sijaisikia na siwezi kuizungumzia na kuifanyia kazi. Ichukuliwe kwamba kwa sasa hivi kitu cha msingi kikubwa akili ya kila mtu ni ligi inaishaje. Yaani ligi inaishaje na baada ya kuisha itaisha lini? Unaona, na game hizi zilizobaki zitachezwa lini? Nadhani hili ndio ambalo watu wengi kwa sasa linawatia shaka na liko vinywani mwa watu na pamoja kwenye vichwa vyao kwamba ligi bingwa atapatikanaje, timu itakayoshuka daraja itakuwaje, watakaopanda itakuwaje, na mwisho wa siku timu itakayowakilisha nchi itatokeaje. Hayo nadhani ni ya msingi. Haya usajili ni by the way tu kwa msingi, lakini
Labda kutokana na mkataba wake kubakia miezi 3 ndio maana wengi wanaongea hivyo, au hata kiwango chake ndani ya Simba ndio maana labda wanazungumza namna hiyo. Ndio maana tukataka kufahamu kutoka kwenu nyie uongozi.
Ndio nasema kwa sababu kwanza sijui maneno yametokea wapi, na kama yametokea ndani ya uongozi naamini mtu aliyeyatoa ndio alikuwa anatakiwa specific kuyaelezea kwa upana wake. Lakini sisi kwa upande wetu sisi naamini kwamba hatujatoa tamko lolote kama technical team kwamba nani anaondoka nani anaingia kama technical team. Kwa maana hiyo ni kwamba maneno kama yametoka kwenye technical team, ambapo siamini kama yametoka kwenye technical team, kama yametoka kwa watu wengine siwezi kuyasemea, au kama yametoka kwa wapenzi wanachama na wadau wengi wa soka, maneno yameumbiwa binadamu mamangu. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza kuyasema, mtu yeyote anaweza kutamka, lakini mwisho wa siku tutasubiri muda mwafaka ukifika, nadhani kila kitu kitakuwa wazi.